Tutatembea pamoja safari hii. Lakini mimi nikiona wengine wao naona tuwasamehe, kwa sababu kwa maoni yangu makosa si yao. Wengi wao hawajawahi kutembea mguu tupu, wengi wao hawajawahi kulala njaa. Kwa hivyo yale yanamhusu mwananchi mdogo hawaelewi. Kwa hivyo makosa si yao, tuwasamehe. Lakini pia tuwaeleze, kwa sababu hamutuelewi, tafadhali muwache sisi tujipange jameni. Nyinyi hamuwezi kutupanga kwa sababu hamutuelewi. Ala, ama namna gani watu wa Kilifi? Tuko pamoja? Mimi nimekuja hapa na nataka mnisikize kwa makini. Hapa kila mama, kila mfanyabiashara hapa, kwa sababu tunataka uende uongeze stock ya biashara yako. Kila mmoja wenu atatoka hapa. Wale nilikubaliana na Aisha ya kwamba kila mama akuje, kila kijana akuje, yule mzee wa Mavueni akuje, na mama 300 pamoja na wazee na vijana. Sawa? Najua kuna wengine kati yetu ambao wamekuja kuandamana na sio mbaya sana, Lakini hatukuwapangia. Lakini pia na nyinyi hamuwezi kuondoka mkono tupu, lazima tuwapange. Tunaelewana? Tuko pamoja? Lakini mimi nataka mnisikize kwa makini. Nataka mnisikize kwa makini. Mnanielewa? Nataka mnisikize kwa makini. Leo hiyo pesa tutawapa hapa ni karibu shilingi milioni 1.5. Lakini nataka mnisikize, Lakini hizo pesa ni zetu za mfuko. Lakini kuanzia mwaka ujao hatutakuwa tunatoa pesa zetu za mfuko. Kuanzia mwaka ujao, hii Hustler Nation, hawa mnaona wameketi hapa, tutaunda serikali pamoja na nyinyi. Na hiyo serikali tunaunda mwaka ujao pamoja na nyinyi, tutaweka hazina maalum, pesa ya serikali, ili badala ya sisi nyinyi kutungojea tufike, mtakuwa kila mwaka kuna pesa ya serikali. Na mimi nimesema, nataka mnisikize sawa sawa. Yale tunasema hapa sio mambo ya porojo ya siasa, tunapanga maisha yenu. Mnanielewa? Tunasema mwaka ujao, mnajua serikali, na mimi ni naibu wa rais, serikali tunatoa milioni 100 kila mwaka ya CDF. Si ni kweli? Mnajua CDF? Ile pesa ya kujenga mashule na kufanya mambo ya miradi, mjumbe anapatiwa na kuna kamati. Mnajua? Sasa mwaka ujao, mbali na CDF milioni 100 ya kujenga shule na kujenga hospitali, mwaka ujao tutaweka pesa ingine milioni 100 kila constituency kila mwaka ya kusaidia biashara zenu. Mimi mnanisikia? Mmenielewa? Mmenishika ama wacha ngojeni. Sitaki mtu akose kuelewa, nataka nirudie. Nataka nirudie. Mnanielewa? Nimesema hivi, mwaka ujao inshallah, mapenzi ya Mungu, mwaka ujao, mbali na pesa ya CDF ambayo tunaweka kusimamia masomo ya watoto wetu na yale mambo mengine ya maendeleo, mwaka ujao tutaweka pesa ya serikali milioni 100 kila constituency kila mwaka kusaidia biashara zenu, ili Badala ya hizi 5,000 tumewapatia, unaweza kwenda kukopa shilingi 20,000 ama shilingi 50,000, biashara yako iendelee na ulipe bila ya kulipa riba yoyote. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo pesa, hiyo hazina maalum itasaidia biashara ndogo, itasaidia yule mkulima aweze kuzalisha kilimo zaidi, itamsaidia yule wa korosho aweze kuzalisha korosho zaidi, itamsaidia yule wa mnazi aweze pata mnazi zaidi, itasaidia yule mfugaji badala ya kupata kilo 1 ya maziwa aweze kupata kilo 5, itasaidia yule mfugaji badala ya